For the public consumption. Gen Man is here.
Huko China wiki hii kuna hii video ambayo imeweza kuchukua nafasi na kugusa watu wengi sana, hasa Marekani, kuonyesha kutokufurahishwa na ujamaa ambaye hakutambulika jina according to TMZ kwenye event ambayo ilikuwa ikifanyika China, ni kuhusu mambo mbalimbali yanayohusu waigizaji, wanamuziki na masuala mengine ya kisanaa. Kuamua kuvaa uhusika wa Kobe Bryant ambaye alifariki miaka 4 iliyopita kwa ajali ya helikopta. Sasa kitu ambacho alikifanya kwenye onyesho lake, mtu huyu aliamua kuvalia jezi ya Kobe Bryant enza wake namba 24, hiyo ni LA Lakers. Na sio hivyo tu, kuamua kuvalia mfanano wa helikopta ambayo ilipata ajali na kuondoa maisha ya Kobe Bryant, mtoto wake na watu wengine. So hii ni video ambayo inamuonesha akiwa kama anavaa husika wa Kobe Bryant kwa kuvaa kinyago ambacho kina sura ya Kobe Bryant, lakini ukitizama jezi na mfanano wa helikopta ambayo yeye alitengeneza kwa chupa na miti. So akawa anafanya kama maigizo na baadhi ya watu kuonekana kufurahishwa na hicho kitendo, lichokuwa kwa asilimia kubwa walikuwa hawafahamu nini ambacho kinachukua nafasi, lakini kwenye mitandao ya kijamii hiki ni kitu ambacho kimeweza kuzungumzwa, hasa watu kutokufurahishwa na hiki kitendo kwa kusema kwamba inakuwaje mtu alifariki kwa ajali mbaya sana ya helikopta, lakini wewe unaamua kumdhihaki kwa kuifanya kama sehemu ya show na kuwafurahisha watu. So ukitazama video
Get in the know, come on and get